Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta DAVIDO. Hii bwana ni nzito kweli kweli, hii ni habari nzito sana ambayo imemsibu DAVIDO kutoka kule Nigeria. Na kama unavyofahamu ni kwamba DAVIDO bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana Nigeria, japokuwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba DAVIDO atashuka, lakini mambo yanazidi kuwa tofauti na vile ambavyo wabaya wake walivyokuwa wana expect kwamba ata drop, lakini ni kwamba jamaa anazidi kufanya vizuri, na hata hivi karibuni bwana ameachia album ya Timeless ambapo humo ndani amepata ngoma inaitwa Unbelievable ambayo imekuwa ni bonge moja la ngoma challenge, imefanywa na watu wengi sana duniani mpaka Chris Brown naye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya challenge hiyo ya unavailable. Sorry, sio unbelievable, unbelievable. Ile ngoma inaitwa unavailable, yani hapatikani. Umeona? Unavailable. Bonge moja la ngoma. So DAVIDO bwana kupitia albamu yake ya Timeless amepata streams wengi tu, ngoma zimeenda kimataifa, yani ametoa albamu ambayo kweli inaendana na hadhi ambayo yuko nayo. Sasa kuna jambo ambalo DAVIDO bwana amelifanya ambalo linaelekea kumcost, yani litamgharimu kweli kweli huko Nigeria, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba Nigeria bwana Waislamu ni wengi. Na hiki kitu ambacho kimemkuta DAVIDO bwana pia kilishawahi kumkutaga Harmonize, kama nakumbuka vizuri, moja kati ya show za mwishoni mwishoni kabisa ambazo Harmonize alikuwa anazifanya kule Marekani. Kuna jambo ambalo aliliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameshafuta by the way mpaka sasa hivi, lakini ile posti iliibua mzozo mzito sana Waislamu hapa Tanzania. Viongozi wa dini ya Kiislamu walilizungumza hilo swala, wakatilia mkazo kuhusiana na makosa au mistake ambayo aliifanya Konde Boy kwa ile post, ambapo aliandika kwamba katika ile show ambayo Harmonize alifanya kule Marekani, majimbo ya mwishoni mwishoni kabisa, kuna watu wengi sana walijitokeza na Harmonize akaandika kwamba huu ndo umati Muhammad. Sasa hili ilikuwa ni moja kati ya mistake ambazo Harmonize alizifanya, na kidini sio sahihi kusema kwamba watu ambao wamejitokeza katika starehe kama zile hanasa na nini, afu akasema kwamba ule ni umati Muhammad, ambapo sio kitu kizuri. Kwa hiyo mashehe walimind Harmonize, na of course Harmonize kwa busara akafuta ile posti ambayo aliandika kwamba umati Muhammad, yani watu ambao walihudhuria kwenye ile show yake pale ni umati Muhammad, ambapo ilikuwa ni kosa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Umeona? Sasa hicho kitu ambacho kilimkuta Harmonize ndicho ambacho kinaweza kikarelate kwa namna moja au nyingine na jambo ambalo limemkuta siku ya juzi DAVIDO. DAVIDO bwana akiwa kama msanii mkubwa kule Nigeria, na yeye pia ameamua kuwashika mkono baadhi ya wasanii kutoka nchini humo, hususan vijana ambao wana vipaji na wanatamani kufanya vizuri katika game ya mziki wa Afrobeat kutoka huko Nigeria. So DAVIDO naye pia anawasimamia baadhi ya wasanii. Sasa moja kati ya wasanii ambao anawasimamia bwana DAVIDO ni kwamba ametoa video ambayo inaonyesha ni video ambayo inaonyesha Waislamu wakiwa wanaswali alafu wanaanza kucheza nini mixer kupiga viduku, kitu ambacho maustazi kule masultani, mashehe kule Nigeria hawajapendezwa nacho kabisa. Ni suala la kwanza kabisa, msanii alikuwa amekaa juu ya msikiti anaimba, alafu hapo chini kulikuwa kuna mashehe wamevaa kanzu na vibarakashia wakiwa wanacheza vitu ambavyo havija make sense, kwamba walikuwa wamekaa kabisa tayari kabisa kwa kuswali, alafu wakaanza kucheza viduku na nini. Ni kitu ambacho wa Nigeria kule wamemind, na mpaka sasa hivi DAVIDO yuko katika matatizo, watu kwa wanabandua wakikuta sehemu imebandikwa picha za DAVIDO watu wanabandua, hawataki masiala, hawataki kabisa kusikia chochote kuhusiana na DAVIDO. Ni kitu ambacho kimewakera kweli kweli, unaona bwana. So hiyo ndo issue ambayo imetokea, na maostazi wenyewe kule Nigeria wameshasema kabisa kwamba Waislamu, yani kwamba dini ya Kiislamu sio kitu cha kukichezea. Kwa hiyo michongo ya kuleta masiara, mbwembwe na ufedhuli kwenye dini ya Kiislamu au kivyovyote vile katika kazi za mziki ambazo ni haramu ukahusisha mambo ya Kiislamu, Waislamu wanakuja juu wamemind. So hicho ndo kitu ambacho kimemkuta DAVIDO, na hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kweli kweli.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend, ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na watu wengi sana wametoa maoni yao. So hapa kuna page amezungumzia hii issue, ameandika kabisa hapa kwamba picha za DAVIDO za chano mtaani huko Nigeria kufuatia video ya msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Logo Solori, ambao video inafahamika kwa jina la Ja Yellow, iliyoleta utata kwa Waislamu huko nchini Nigeria. Video hiyo inaonyesha watu wakiswali wakiwa wamevaa kanzu na wako kwenye swala huku wakicheza mziki. Hivyo basi Waislamu wa Nigeria wamemtaka DAVIDO ajitokeze hadharani na kuomba msamaha. Umeona bwana? Hiyo ni amri bwana amepewa kijana, inatakiwa uombe msamaha. Okay, page nyingine tena hapa amekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo hilo ambalo limemkuta DAVIDO huko Nigeria, na yeye nao pia ameandika hivi kwamba Waislamu nchini Nigeria wamemjia juu DAVIDO kufuatia video mpya ya msanii wake aitwaye Logo Solori, wakimtaka afute hiyo video huko YouTube na pia vile vile kuomba radhi Waislamu wote Nigeria. Wameona kwamba kitendo ambacho amekifanya DAVIDO ni dharau kwa dini. Unaona? Wakaendelea kusema kwamba miongoni mwa walioibuka na kumshambulia DAVIDO ni mwigizaji ambaye anafahamika kwa jina la Ali Nuhu, ambaye pia vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram yani IG, ameposti picha ya DAVIDO na kuandika kwamba nimekutana na video iliyoleta utata iliyopostiwa na msanii DAVIDO. Ikiwa tunataka kuwa wabunifu katika kazi zetu, inapaswa pia vile vile tujifunze kuheshimu dini, mila, tamaduni na tamaduni za watu. Hii haikubaliki kabisa katika Uislamu. Unatakiwa uifute hiyo video na kuwaomba msamaha kwa kuwaumiza Waislamu wote. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa hivi huko Nigeria baada ya release ya hiyo video ya DAVIDO huko mitandaoni. Bwana, na ikiwaonyesha Waislamu pale wakiwa kama vile wamekaa tayari kabisa kwa ajili ya kuswali, alafu ghafla wanaanza kucheza na nini. Ni michongo ambayo Waislamu kule Nigeria hawajapendezwa nayo na msanii huyo wa DAVIDO. Na msanii huyu ni msanii wa DAVIDO. DAVIDO ndo meneja, kwa hiyo yeye ndiye aliyeidhinisha hivi vitu vitokee. Sasa wadau wa mziki na pia vile vile watu wa dini huko Nigeria wamemwamuru DAVIDO afute kwanza hiyo video YouTube, lakini pia vile vile baada ya hapo ajitokeze hadharani kwa ajili ya kuomba radhi kwa Waislamu wote nchini humo Nigeria. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo mambo yalivyotokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.